Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Handeni mkoa wa Tanga kimeagiza wakurugenzi wa halmashauri za eneo hilo kuweka utaratibu wa kujenga nyumba za watumishi kwenye zahanati zote zinazojengwa kwa kushirikiana na wananchi wa maeneo husika ili watumishi kuishi karibu na ofisi zao. Akizungumza kwenye ziara ya mbunge wa Handeni mjini Reuben Kwagilwa ya kukagua miradi ya maendeleo na kuongea na wananchi, mwenyekiti wa chama hicho wilaya ya Handeni Amiri Changogo amesema ipo hamasa ya kujengwa zahanati na vituo vya afya, ila hakuna mpango wa kujengwa nyumba za watumishi, hivyo kusababisha waishi mbali na ofisi zao.
Hatuwezi kuwa na zahanati afu hakuna nyumba za watumishi. Sasa tuelekeze upande wa serikali, wahandisi wetu kupitia wakurugenzi wetu waje watupimie nyumba za watumishi, sisi wananchi tuanze ujenzi wa nyumba za watumishi wetu wa vituo vya zahanati zetu hizi ambazo tunajenga, kwa sababu tunajenga hii zahanati inaenda kuisha, lakini mtumishi wa hapa atakuwa anakaa kule Handeni mjini. Mtu akiumwa usiku hawezi kuhudumiwa.
Akiwa kwenye ukaguzi wa ujenzi wa zahanati ya Kwedigongo kata ya Kwenjugo, mbunge Reuben Kwagilwa amesema eneo hilo kuna wananchi zaidi ya 3,000 ambao wanatembea kilomita 10 kwenda hospitali ya wilaya, hivyo ni lazima miundombinu kuboreshwa.
Hapa kuna mambo sasa hivi ambayo hatutakii kabisa kungoja, lazima tuyaanze sasa hivi. Haijalishi wananchi tumechoka namna gani, lakini lazima tuyaanze sasa hivi. La kwanza, watu wa HTM lazima watupe mpango wa maji hapa mapema kabisa kabla hata hatujaanza operations za hapa. Na hili nalisemea kwa zahanati zetu zote ambazo tunazo. Kituo cha afya, zahanati huwezi kurani bila maji. Kwa hiyo wenzetu walichukua hili. Tufanye maeneo yote ambayo tumejenga hizi zahanati.
Mkurugenzi halmashauri ya mji wa Handeni Mariam Mkwaju amesema kwa mwaka huu mpya wa fedha ulioanza wametenga fedha ili kuboresha zahanati zinazojengwa, ambapo kwa awali moja ya Kwedigongo imetengewa kiasi cha milioni 20.
Zahanati ya Bwila ndio hiyo mmeiona, na kwa bajeti ya mwaka huu wa fedha serikali imepitisha tutaongeza fedha katika zahanati ya Kwedigongo. Zahanati ya Kwedigongo si mnaifahamu wananchi? Kwa hiyo pale imeanza mwaka huu wa fedha tutaimaliza na imani tutaanza kutoa huduma. Lakini muwe na imani, tuko kwa ajili ya kuwahudumia, kutatua kero mlizonazo.
Kaimu mganga mkuu halmashauri ya mji wa Handeni Hudi Shedadi amesema suala hilo linawezekana kwani zahanati nyingi zinazojengwa Handeni zimeibuliwa na wananchi na baadaye serikali kuweka mkono wake.
Wananchi walichimba msingi wakaanza kuweka mawe hapa, serikali ikaja kusapoti ikaleta milioni 50 na sasa mnaona jengo limesimama, na kuna mchango mkubwa sana wa wadau mbalimbali ikiwemo mheshimiwa mbunge mwenyewe, mfuko wa jimbo, Chama cha Mapinduzi kupitia mwenyekiti wa mkoa wa chama, na naye alichangia fedha taslim shilingi milioni 4.
Mpaka sasa halmashauri ya mji wa Handeni ina zahanati 11 ila zote ni moja tu ambayo ina nyumba ya watumishi. Kutoka hapa wilayani Handeni mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.